Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Faslun, somo la leo, walightisalatu lmasnunatu 17 ghuslan, majosho ya sunna, majosho yaliyosuniwa ni majosho 17. Yani kuna aina 17 za kuoga ni sunna, sio wajibu, ni sunna kuoga kwenye occasion 17. Ghuslul jumuati, kwanza ni josho la Ijumaa. Siku ya Ijumaa kukoga ni sunna. Wal idaini, na kwenye idi mbili kukoga kwa ajili ya kwenda kwenye Idi al-Adha au Idi al-Fitri ni sunna. Walistisqai, na kuoga kwa ajili ya kwenda kuomba mvua, swala ya kuomba mvua, wanaoenda kushiriki hiyo swala ni sunna waoge. Walkhusufi walkusufi, na wanapojumuika watu kuswali swala ya kupatwa mwezi au kupatwa jua ni sunna kabla ya kwenda huko kuoga. Walghuslu min ghusli lmayiti, na kuoga baada ya kuosha maiti ni sunna. Ukishaosha maiti, ukitoka kwenye kazi hiyo, sunna na wewe ukaoge, ni sunna. Walkafiru idha aslama, na kafiri anaposilimu, akitoka kwenye ukafiri akaukubali Uislamu ni sunna aoge. Walmajnunu walmughma alaihi idha afaqa, na mwenda wazimu, mgonjwa wa akili au mtu aliyeghumiwa au kazimia ile akili yake ikawa haipo, inaporudi akili yao ni sunna nao waoge. Kama chizi kapoa baada ya matibabu, basi baada ya kupoa aoge. Mtu alizimia akapoteza fahamu, baada ya kurudi akili yake ni sunna aoge. Walghuslu inda lihrami, na josho wakati wa kuhirimia hija. Pale unapoenda kwenye miqati kutaka kuhirimia hija ni sunna uoge. Walidukhuli Makka, na kuoga kwa ajili ya kuingia kwenye haram ya Makka. Kabla ya kuingia kwenye haram ni sunna uoge. Walilwukufi biarafa, na pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kusimama Arafa. Kwa hiyo ukitoka Mina unakusudia kwenda Arafa, unaoga. Walilmayiti walilmabiti bilmuzdalifa, na pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kwenda kuupitisha usiku kwenye eneo la Muzdalifa. Hayo yote ni mambo ya Maka huko. Waliramyi ljimarati thalathi, na pia ni sunna kwa ajili ya kwenda kufanya ile ibada ya ramyu aljimarati, kwenda kupiga mawe kwenye zile jimarati ni sunna pia kabla ya kwenda kule uoge. Walitawafi, na pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kufanya tawafu. Walisai, pia ni sunna kuoga kwa ajili ya kufanya sa'i baina Safa na Marwa. Walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pia ni sunna kuoga ukitaka kuingia kwenye mji mtukufu wa Madina. Hizo ni sehemu ambazo mtu anasuniwa kuoga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walightisalatu lmasnunatu, na majosho yaliyosuniwa, 17 ghuslan, ni majosho 17. Mwahala 17 ni sunna mtu kuoga. Ghuslu ljumuati, josho la Ijumaa. Ameweka namba 5 kwenye mabano juu hapo ndogo. Tukishuka chini uthibitisho wa hilo anasema rawa al-Bukhari wa Muslim, wamesimulia hadithi Bukhari na Muslim ya ule usunna wa kuoga siku ya Ijumaa. Kwa upande wa Bukhari ni hadithi ya 837 na kwenye Sahihi Muslim ni hadithi ya 844. Yani hadithi ndo hiyo hiyo, lakini huyu kaiweka kwenye ukurasa wa 837 na huyu Muslim inapatikana kwenye ukurasa wa 844. Wa ghairihima, lakini hadithi hii wameitoa muhadithina wengine zaidi ya Bukhari na Muslim. Ani ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, hadithi hii imesimuliwa na Abdullah ibn Umar, huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhuma. Qala, kasema Abdullah ibn Umar, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, idha jaa ahadukum ila aljumuati, mmoja wenu anapokuja msikitini kukusudia swala ya Ijumaa, falyaghtasil, aoge huko nyumbani. Anakusudia kuja Ijumaa, basi aoge. Walimuslimi, na hadithi hii huku kwa Muslim imekuja na maneno tofauti kidogo. Hii ya Bukhari inasema idha jaa ahadukum, ya Muslim inasema idha arada ahadukum an ya'tiya aljumua, anapotaka mmoja wenu kuja Ijumaa, falyaghtasil, aoge. Wasarfuhu anil wujubi khabaru Tirmidhi, hii kuoga siku ya Ijumaa kilichoitoa kwenye uwajibu, yani tunasema si wajibu, si faradhi kuoga siku ya Ijumaa, lakini usafi ni kitu muhimu na inakataliwa sana kwenye mikusanyiko maudhi. Sio unaenda kwenye kundi la watu unanuka jasho, unanuka kikwapa, una hivi. Hii mara nyingi kwenye sehemu tofauti Mtume alikuwa anakataza. Si wajibu, si faradhi. Na hapa mtunzi wa kitabu anasema kilichoondoa josho la Ijumaa kwenye uwajibu khabaru Tirmidhi, ni hadithi aliyoitoa Tirmidhi kwenye Sunanu Tirmidhi, itakuwa ni hadithi ya 497. Amesema man tawaddaa aljumuata fabiha wa ni'mat, mwenye kutia udhu nyumbani akakusudia kwenda Ijumaa anapaswa afanye hivyo mtu, na ni jambo zuri sana mtu kuja msikitini kisha kuwa na udhu tayari. Waman ightasala, na anayeoga nyumbani kabla hajaja kwenye Ijumaa, falghuslu afdal, kukoga ni bora zaidi. Kwa hiyo anaoga halafu pia atie udhu, maana ni bora mtu akiondoka nyumbani anakusudia kwenda msikitini awe yuko kamili kamili na udhu wake tayari. Kuna maneno fabiha wa ni'mat, Sheikh kayatolea ufafanuzi, anasema yani hiyo fabiha fabisunna, Fabisunnati akhadha wa amila. Ilo neno fabiha anasema maana yake fabisunnati akhadha wa amila, anayetia udhu nyumbani kabla ya kuja kusali Ijumaa, basi kashikamana na sunna vizuri. Huo ndo mwenendo wa Mtume na kafanya jambo zuri sana, amali hiyo ni njema sana. Wa ni'mati sunna, na huo ndio mwenendo bora zaidi, ni mwenendo bora ulioje. Ndio maana ya fabiha wa ni'mati, kafata utaratibu ipasavyo na kafanya jambo jema, kujitoharisha nyumbani kabisa. Kwa hiyo josho la kwanza la sunna ni la siku ya Ijumaa. Akasema wal idaini, pili ni josho kabla ya kwenda kusali Idi, Idi zote mbili, kubwa na ndogo. Namba 6 chini hapo anasema rawa Malikum fil Muwatta'i, Imam Malik amesimulia hadithi kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Muwatta, juzuu ya kwanza sahifa ya 177. Amesema anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hakika ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ndo huyo aliyesimuliwa hapo juu. Kana yaghtasilu yawma alfitri, siku ya Idi alfitri alikuwa anaoga mapema nyumbani. Kabla an yaghdu ila almusalla, kabla hajenda panaposaliwa Idi. Inaitwa musalla kwa maana kama tunavyofahamu sunna ya swala ya Idi husaliwa uwanjani, wanakuja watu wazima, watoto, wanaume, wanawake. Kwa hiyo pale panaitwa musalla. Kwa hiyo kabla hajenda kwenye eneo linaloswaliwa alikuwa anaoga mwenyewe vizuri nyumbani. Na Abdullah ibn Umar anasifiwa kwamba alikuwa haachi katika lolote aliloliona kwa Mtume, anamuiga kubwa kwa kubwa, dogo kwa dogo. Kwa hiyo waliosimulia wanasema Abdullah ibn Umar alikuwa siku la kusali. Waqisa biyaumi alfitri yaum aladha, watu wakasema Idi ni Idi tu, kama Idi alfitri ni sunna kusali na Idul Adha ni sunna kusali vile vile. Kwa hiyo josho la pili la sunna ni kuoga siku ya kwenda kusali Idi. Walistisqai, la tatu ni kuoga kwa ajili ya swala ya kuomba mvua. Kiingia ukame, kiongozi wa Waislamu akawahamasisha watu waende kusali swala ya kumwomba Allah alete mvua, basi wanaokwenda huko ni sunna waoge, bimaana waende wakiwa nadhifu. Walkhusufi walkusufi, pia kwenye mkusanyiko wa swala ya kupatwa mwezi au kupatwa jua, wanatakiwa watu wanaokwenda kwenye mkusanyiko huo waoge vizuri, wawe wanadhifu. Namba 7 chini hapa ameweka shekhe, anasema lam ajid dalilan naqliyan, sikupata dalili ya kunukuu kama anavyoonyesha huku juu, hadithi ya fulani inasema hivi. Kwenye hili la swala ya kuomba mvua, swala ya kupatwa mwezi, swala ya kupatwa kwa jua, anasema lam ajid dalilan naqliyan, sikupata dalili iliyonukuliwa nikakuwekeeni hapa, listihbabi hadhihi lightisali thalatha, ya ule upendezeshwaji wa kuoga kwa ajili ya swala hizi tatu, kupatwa kwa mwezi na jua na swala ya kuomba mvua. Dalili ya kunukuu hakuipata. Walaalla alulamau, na huenda ikawa hawa wanawachuoni qalu bistihbabiha, wamesema ule usunna wa kuoga kabla ya hizo swala. Maana yeye hapa kaandika hichi kitabu chake Kwa kunukuu maneno ya wale mujtahidina kwenye hili, anasema analikuta ni sunna kuoga, ila dalili ya kunukuu kwenye hili hakuipata. Alichokiona ni kwamba wamesema wanawachuoni ni sunna kuoga kabla ya hizo swala, kabla ya hiyo mikusanyiko. Sasa anasema walaalla, huenda ikawa alulamau, wanawachuoni, qalu bistihbabiha, wamesema usunna wa kuoga kwenye swala hizo, qiyasan ala aljumuati walaidaini, kwa kuchukua kiasi, kupima, kulinganisha kwenye Ijumaa na Idi mbili. Ule ni mkusanyiko wa watu na huu ni mkusanyiko wa watu. Nasema ukienda kwenye mkusanyiko wa watu uwe msafi, usende ukakirihisha watu. Liannaha, kwa sababu fi maanaha min haythu mashru'iyyati lijtimai, min haythu mashru'iyyati liljamaati fiha, huenda wamechukua kiasi ya sala ya Idi na Ijumaa, kwa sababu kitendo kinachofanyika kwenye sala ya Idi na Ijumaa ndicho kinachofanyika hapa, watu kukusanyika pamoja wakafanya ibada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huenda wamechukua kiasi kama wanavyooga kwa ajili ya swala ya Idi au Ijumaa, ni sunna vile vile wakija kwenye mikusanyiko kama hii wawe wasafi, waoge. Nasema walaallaha, huenda ikawa walaalla alulamau, huenda wanawachuoni, qalu bistihbabiha, wamesema usuna wa kuoga kwa ajili ya swala ya kuomba mvua na kupatwa kwa jua na mwezi, qiyasan ala aljumuati walidaini, wamefanya kiasi wakailinganisha na Ijumaa na Idi mbili, liannaha fi maanaha, kwa sababu kusimama kusali swala ya kuomba mvua au kupatwa kwa mwezi au kwa jua, maana ya kitendo hichi min haithu mashruiyati ljamaati fiha, ni kama vile ilivyo ule usharia wa swala ya jamaa, watu wanakusanyika kwa wingi pamoja. Wajtimai nasi laha, na watu wengi huwa wanakusanyika kwenye eneo moja kwa ajili ya hicho kinachofanyika pale. Kwa hiyo kama inavyofanyika kwenye Ijumaa au Idi, na mikusanyiko hii mingine inakuwa inafanana. Kwa hiyo jambo lile linaingia kwenye usunna. Walghuslu min ghusli lmayiti, na sunna pia kuoga ukimaliza kuosha maiti. Walghuslu, na katika sunna ni josho, min ghusli lmayiti, baada ya kuosha maiti. Hili anao ushahidi au dalili ya kunukulu. Namba 8 chini hapo anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, amenukuu maneno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghassala mayitan falyaghtasil, mwenye kuosha maiti baadaye na yeye aoge. Waman hamalahu, na yule ambaye hakumuosha lakini kambeba tu, umebeba maiti kupeleka sehemu nyingine, falyatawadda, basi atie udhu. Yote hayo ni sunna, sio wajibu. Rawahu al-khamsatu, hii wameirawi maimamu watano wale wa hadithi. Wa hasanahu Tirmidhi, Tirmidhi kasema hii ni hadithun hasan, hadithi nzuri. Kwa Tirmidhi ni hadithi ya 993. Wasarrafahu anil wujubi ghair khabaru lhakim. Na hii habari ya kuoga baada ya kuosha maiti au kutia udhu baada ya kubeba maiti imeondolewa kwenye uwajibu. Hatusemi ni wajibu kwa sababu ya hadithi ya Imam Hakim. Hakim amesimulia kwenye kitabu chake juzuu ya kwanza, nadhani Mustadrak, Juzuu ya kwanza ukurasa wa 386. Amesema laisa alaikum fi ghusli mayitikum ghuslun idha ightasaltumuhu, hamulazimiki. Haya ndo maneno yaliondoa uwajibu, sio ukasema lazima uoge, lazima utie udhu. Maneno haya ya Hakim yananukuliwa kwamba Mtume ametoa maelekezo, laisa alaikum fi ghusli mayitikum, hamulazimiki munapoosha maiti wenu ghuslun, kuoga nyinyi wenyewe, yani si lazima. Idha ightasaltumuhu, mnapoosha maiti wenu. Kwa hiyo kwa sababu si wajibu, si lazima, ikaambiwa ni sunna, kwa sababu kuna tamko alilolileta hapo juu kwamba mkiosha maiti wenu basi ogeni. Ni kwamba anapenda hivyo Mtume, ni sunna. Na mkiwabeba maiti tieni udhu, na hiyo ni sunna. Hajalazimisha akasema lazima ifanywe hivyo. Jingine katika majosho ya sunna, walkafiru idha aslama, ni sunna kwa kafiri kuoga pale anaposilimu. Anauaga ukafiri, anaingia kwenye Uislamu awe msafi. Ni sunna kuoga kafiri anaposilimu. Pia na yeye si lazima, ni sunna, yani inapendeza afanye hivyo. Namba moja hapa chini anasema dalili ya kunukuu ya jambo hilo la usuna wa kuoga kwa kafiri anaposilimu. Rawa Abu Daud, amesimulia hadithi Imamu Abu Daud, hadithi ya 355. Wa Tirmidhi, na Tirmidhi pia amesimulia hadithi hiyo. Kwa Tirmidhi ni hadithi ya 605. An Qais ibn Asim radhiyallahu anhu qala, wamenukuu maneno ya Qais ibn Asim, Allah amuiradhi. Huyu Qais ibn Asim ni sahaba, yeye ndo aliyesema maneno haya. Qala, kasema Asim, ataitu nabiya sallallahu alayhi wasallama, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, uridu lislama, nataka kusilimu. Yani wakati huo kafiri keshaiona haki, kenda kwa Mtume kwa nia ya kusilimu. Ataitu nabiya sallallahu alayhi wasallama uridu lislama, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama anisilimishe, nataka kusilimu. Fa amarani an aghtasila bima'in wa sidrin, akaniamrisha Mtume nikaoge kwa maji na sidri. Sidri ni majani ya mkunazi, yanatumika kama sabuni, yanatakasa, yanatakatisha. Kwa hiyo badala ya sabuni kama tulivyozoea sisi za maizi, wakati huo vilikuwa vinatumika vitu vya kienyeji yenyeji tu, mbegu mbegu za miti kusafishia kama ngozi, kufanyia dibaghi, majani ya miti. Kwa hiyo akaambiwa akaoge kwanza kwa maji na sidri. Wa huwa, na hiyo sidri, waraqun matruhu, waraqun mathun, ni majani yaliyopururwa kwenye vitawi vya mti. Yale majani chukua, fikicha, jisugulie. Min shajarin muayyanin, yanatoka kwenye mti maalum, ndo huo mkunazi. Majani yanatolewa kwenye vitawi vyake, mtu anayasokota, anajisugulia nayo, au anasugulia pahala anapotaka kupasafisha. Kwa hiyo aliamrishwa afanye hivyo na akafanya hivyo. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ambaye ni mmoja katika marawi wa hadithi hii amesema, qala Tirmidhi, Tirmidhi amesema baada riwayatihi alhadithi, baada ya kuiandika hadithi hii au kuiripoti hadithi hii, akasema Tirmidhi, wal amalu alaihi inda ahli alilmi, kulifanyia kazi jambo hili kwa wasomi. Ahlul ilmi ni wale ambao elimu ndo fani yao. Kulifanyia kazi jambo hili kwa wasomi, yastahibuna lirrajuli idha aslama. Wasomi wanapendekeza hili, mtu mwanamme anaposilimu afanye hiyo suala la kujitaharisha, kuoga. An yaghtasila, aoge, wa yaghsila thiyabahu, na nguo zake alizotoka nazo ukafirini azifue. Wasomi watu wa ilmu wamependezesha mtu akisilimu yeye mwenyewe anaoga na zile nguo zake anazitaharisha, anazifua. Anakuja kwenye Uislamu akiwa msafi moyo wake, mwili wake na nguo zake. Walam yajibu lghusli liadami amrihi sallallahu alayhi wasallama kullu man aslama bihi. Anasema na hili nalo si wajibu, si lazima aoge mtu au afue. Kilichofanya jambo hili lisiwe lazima ni kwamba Mtume hakumuamrisha kila aliyesilimu kuoga. Baadhi kawaambia waoge, lakini wengine wamesilimu hivyo hivyo, hawakuambiwa waoge wala wafue. Kwa hiyo hii ndo tunaona si wajibu, isipokuwa ni sunna. Jengine katika majosho ya sunna, walmajnunu walmughma alaihi idha afaqa, na mgonjwa wa akili au mtu aliyeghumiwa pale inaporudi akili yao. Kama mgonjwa wa akili kapoa sasa hivi akaonekanwa yuko vizuri, basi anaoga. Mtu alizimia au alipoteza fahamu kwa sababu moja au nyingine, ikirudi fahamu yake ni suna aoge ndo afanye mambo mengine. Na hili nalo lina maelezo hapo chini. Namba 2, lakini hiyo kwanza hatujamaliza hiyo ya mtu kusilimu. Walam yajibu alghusli liadami amrihi sallallahu alayhi wasallam min kulli man aslama bihi. Tulifikia hapo, tushamaliza. Hii kuoga kwa mtu aliyesilimu sio wajibu. Kilichoondosha uwajibu kwenye kuoga kwa mtu aliyesilimu ni kwamba Mtume hakumuamrisha kila aliyemsilimisha kufanya hivyo. Kwa hiyo wengine aliwaambia aoge na wengine hawakuoga. Hilo jingine, walmajnun walmughma alayhi idha faqa, ni sunna kuoga kwa mtu mgonjwa wa akili au mtu aliyepoteza fahamu pale watakaporejewa na akili yao, ni sunna waoge. Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim. Pia uthibitisho wa hili ni hadithi ambayo ameirawi Bukhari na Muslim. Kwa Bukhari ni hadithi ya 655 na kwa Muslim ni hadithi ya 418. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi hiyo ameisimulia mama Aisha radhiyallahu anha akisema, thaqula Rasulullah sallallahu alayhi wasallama faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallama alizidiwa. Yani haya ndo maradhi yake aliyoondokea duniani, na aliugulia kwa huyu mama Aisha mke wake, na yeye mama ndo anasimulia. Qalat, anasema thaqula Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alizidiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na homa. Faqala, akasema pale alipopata fahamu, alipozinduka, akasema asalla nnasu, watu weshasali. Maana yeye ndo imamu. Watu msikitini muda umefika, wanamsubiri imamu. Imamu mgonjwa, na nyumba yake Mtume iko jirani na msikiti, yani ukuta wa msikiti ndo umetenganisha nyumba yake anayoishi na msikiti. Kwa hiyo watu wanasubiri Mtume aje asali, Mtume anaumwa. Sasa kwa sababu ya umuhimu wa sala na kuzingatia jukumu lake kama kiongozi au imamu, akauliza asalla nasu, watu weshasali? Fakulna, tukasema. Nani? Mama Aisha, kwa sababu ndo yeye anaona msikitini watu wanamsubiri imamu.
Alipouliza, faqulna la, tukamjibu hawajaswali. Hum yantadhirunaka ya Rasulallah, watu wanakusubiri wewe ya Rasulallah, wanamsubiri imamu ndo weye. Faqala, Mtume akasema, dau li maan fil makhdabi, niwekeeni maji kwenye bakuli, niwekeeni maji kwenye bakuli au tuite beseni. Almakhdabi maana yake ni chombo cha kuwekea maji. Bimaana alikuwa akili yake iko mbali kwa maradhi, kapoteza fahamu. Aliporudiwa na akili yake, la kwanza kauliza swala, watu weshaswali? Wakamwambia la, watu hawajaswali, wanakusubiri, na mtu wenyewe ndo mgonjwa. Kwa hiyo akaagiza awekewe maji kwenye hilo beseni au chombo cha maji. Dau li maun fil makhdabi, niwekeeni maji kwenye chombo. Qalat, mama Aisha ambaye ndo anasimulia akasema, fawadana, tukaweka yale maji kama alivyoagiza. Faghtasala, akaoga, kwa sababu akili ilikuwa haipo, alikuwa unconscious. Alipopata akili, kabla ya kufanya mambo mengine, kaagizia maji aoge na akaoga. Thumma dhahaba liyunawia, halafu akaenda eneo la msikitini, akawape maelekezo watu angalau swalini. Kaondoka nyumbani akaelekea eneo la msikiti liyunawi.